Jamani, mapenzi kweli yameninogea, nakosa la kusema vile amenibobea.
Mambo vipi mtazamaji wa Lwiche Media, nyanda za juu kusini mwa Tanzania? Bwana, popote pale ulipo sisi tupo, au sio? Mimi naitwa MC Kibunda mdogo mdogo. Bwana, mezani leo tuko na nani? Tuko na nani atajitambulisha sasa mwenyewe anaitwa nani? Usiondoke mbele ya skrini yako, endelea kubaki hapo hapo. Na leo niko na msanii mkubwa sana. Mimi naitwa MC Kibunda. Kipindi leo bana ni Meza Leo. Bana, mambo vipi?
Kama kawa bro, sana sana.
Shwari kabisa. Umependeza sana mzee.
Da, always on mode bro.
Okay.
Yes.
Alafu na sauti fulani hivi na smooth smooth.
Mazoezi, si unajua tena.
Daktari. Kwanza kwa majina mwanangu unaitwa nani?
Majina niliopewa na wazazi wangu naitwa Daniel Benedicto, ambao nilichambua majina pale nikapata jina Dabeto.
Daniel.
Yako.
Bwana, kwanza umevaa kituruki fulani hivi.
Yeah, si unajua tena.
Design nani? Design nani?
Yeah.
Nani?
Mwenyewe tu kwa sababu si unajua unapoamkia ndo hapo hapo inabidi uamkie.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu unajua tena tumetoa na kompa inafanya vizuri sasa hivi, kwa hiyo lazima tuvae mle mle.
Brand kubwa. Okay. Okay. Lazima tuvae mle mle.
Yes.
Okay. Bwana, wewe ni msanii, si ndio?
Yes.
Tofauti ya msanii wa Bongo Flava na Bongo Movie iko wapi labda?
Mimi nafikiri hivyo vitu vyote vinategemeana kwa sababu kuna wanaofanya Bongo Flava wanaingia kwenye kuigiza. Kuna wanaoigiza wanaingia kwenye Bongo Flava. Kwa hiyo mimi nadhani ni utofauti tu ni zile cast ambazo wanapewa mtu. Sisi tutasimama muda mrefu kwenye kuimba, ila waigizaji watasimama muda mrefu kwenye kufanya action. Yes.
Mkisimama wasanii wawili sasa hivi, tukisema hivi tunataka kupiga kichupa kikali, ni msanii gani ambaye utataka kusimama naye? Tukiwasimamisha wawili, wewe utataka kusimama na msanii gani?
Kwa Sumbawanga au sehemu gani?
Hata Sumbawanga tu baba.
Sumbawanga wako wengi bro, nisiwe mnafiki, wako wengi sana.
Wengi sana wanaofanya vizuri
Yaani wanafanya, yani wengi wanafanya mpaka wananipa stress pia.
kama wewe yani, au sio?
Kwa sababu unajua mziki ni ushindani. Kwa hiyo wanapofanya, mimi mwenyewe naingiwa na hofu ya kufanya mziki mwingi zaidi ili tuweze kuendana nao pamoja. Ila wako wengi sana kwa mkoa wetu. Ni vile tu wengine hawajapata nafasi.
Okay.
Yes.
Bana, wewe unafanya ngoma kali sana.
Yes.
Mimi unafunika wasanii wengine wenzako, si ndio?
Shukrani sana.
Au sio? Bwana, vipi mafanikio hapa katikati?
Kawaida.
Kuna kitu gani?
Hapa katikati siwezi nikasema kwamba nimepata kitu cha kuonesha watu kwamba nimekuwa improved kwenye kitu fulani. Hapana, ila ninachoshukuru Mungu ni kwamba niko chini ya mtu saizi na nasimamiwa chini ya brand ya Viva Brand na ndio inanisimamia kwenye kila kitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri kwenye mambo ya kupata income bado hatujafika huko, ila bado tunatambaa mdogo mdogo na chaki hivyo, nafikiri tutafika.
Of course sasa bana, itabidi sasa msanii atupatie raza kidogo ya wimbo wake mpya ambao unaenda kwa jina la kwake, au sio bana?
Kwake. Yeah.
Tupate kionjo kidogo tu, alafu tutapata maoni kutoka kwenu watazamaji.
Jamani, mapenzi kweli yameninogea, nakosa la kusema vile amenibobea, kama utelezi kwake ndo nimedondokea, na kula na nenepa mbuzi kwa bucha kajifia. Ona tena ninasema wendo wangu wangu wangu, si wanahisi ukiniacha mimi nitabaki peke yangu.
Wow.
Homa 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 ya mapenzi imenishika, mbona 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 watapata pata shida, kwani hawawezi kutuelewa japo mara moja tu. Kama ni mapenzi kwake nimelewa, mbona mnakuja juu?
Bana, wewe ni noma sana. Wewe ni noma sana mzee baba. Sema nini? Labda mapokezi ya project yako kitaa wewe unaionaje sasa hivi?
Mungu anasaidia kwa sababu mpaka sasa angalau tunapata views ambao sio wale ambao tulikuwa tunawapata before. Sasa hizi angalau watu wanatufahamu kwa namna moja au nyingine, hata ukipita wanasema yule fulani yule fulani. Ya, kwa hiyo mimi nashukuru Mungu, mapokezi yamekuwa tofauti na vile tulivyokuwa tunategemea na vile tulivyokuwa tunapata pia awali. Yes.
Lakini vipi support kwa media nyingine? Si tuzitaje kwa majina, wewe unaionaje kwa sasa hivi?
Support pia zipo. Ya, kwa sababu unajua kama ninavyokuambia wasanii tunatoa nyimbo wengi sana. Alafu tunatoa nyimbo mfululu. Kwa hiyo Unaweza kukuta ikapita wiki wasipige nyimbo yako, wiki inayofuata wakapiga mara moja, wakapiga.
Mm. Okay.
Kwa hivyo tunaishi hivyo.
Mm.
Kwa hiyo mimi siwezi nikasema kwamba kuna ubanizi fulani wanapiga nyimbo fulani ya fulani hawapigi.
Sawa bwana. Wewe unataka kutoa nyimbo na msanii gani mkubwa Bongo?
Yes. Bongo,
Mm.
kitu cha kwanza lazima kwanza tuangalie chemistry, kwa sababu huwezi kufanya tu nyimbo na mtu hauna chemistry.
Mm. Okay.
Ndio maana unakuja kuona kuna collab watu wamezifanya, hatuwataji kwa majina, kuna watu wamefanya na wasanii wakubwa lakini hazijaenda. Ni kwa sababu ya chemistry. Lakini pia hatufanyi tu, lazima tuangalie investment kubwa. Kwa sababu huwezi tu kufanya nyimbo afu ukatupa YouTube ukasambaza Sumbawanga ukategemea kwamba utapata support ya kutosha.
Okay.
Inatakiwa unapofanya kazi na msanii mkubwa, hakikisha investment hiyo ya kutosha, lakini pia una big team, team kubwa ambayo iko nyuma yako huku, ili kazi iweze kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo mimi msanii yoyote mkubwa ambaye akitokea kwa wakati ambao mimi nakuwa tayari na investment kubwa, mimi na management yangu tuko vizuri, tunafanya.
Haya bwana, turudi kwa mashabiki sasa.
Yes.
Unawaambia kitu gani mashabiki na wanarukwa kwa ujumla?
Wasichoke kutusaidia.
Okay.
Wasichoke kutusaidia kwenye kusambaza kazi zetu, kwa sababu bila wao sisi hatuwezi. Bila wao sisi hakuna, bila wao Dabeto hayupo pia.
Wow.
Kwa hiyo wasapoti mziki mzuri ambao tunafanya, sio wa gospel, sio wa bongo flava, sio wa asili, sio waigizaji pia, yani in general tunategemeana sana. Na ndio maana kuna umoja wa wasanii. Kwa hiyo mimi naomba watusapoti kwenye kila hali. Ya, kwa kama hivi unavyokuja Mwenge hivi mwezi ujao, nafikiri lolote linaweza likatokea pale, wakawepo baadhi, baadhi wasiwepo, lakini wasapoti mziki wetu.
Okay. Sawa. Sawa.
Ya, tuondoke na ile dhana ya kusema kwamba shuka shuka, kwa sababu mziki kila siku tunafanya ni mkubwa. Ya.
Dabeto.
Yes.
Of course mimi na swali la kizushi bana. Unaamini katika uchawi?
Siamini sana. Siamini sana kwa sababu zamani wazee wetu walikuwa wanatambika.
Okay.
Ya, kwao sijajua kama ile matambiko ilikuwa ni uchawi au ilikuwa ni ibada, sijajua. Ya, kwao mimi siamini sana kwenye hilo.
Lakini wapo warogaji wanaroga mziki unaenda.
Ya, wapo.
Kwa nini uje kujaribu?
Sijajaribu kwa sababu unajua mziki mzuri utaonekana tu.
Lakini walishawahi kukuroga eh?
Ya. Ya, always.
Okay.
Always.
Ilikuwaje uliporogwa wakati ulikuwa unaimba au ulikuwa wapi?
Kuna nafikiri ni mwaka jana nilienda kwenye Bongo Star Search.
Tukumbushe bana, tukumbushe bana. Okay.
Nilipoenda kwenye Bongo Star Search, wakati narudi nyumbani, nimekaa karibia wiki nzima sijui kumbe mtu ameninyoa nywele.
Huh? Mm. Aya.
Kwa hiyo ni kitu
Ndio una perform, unataka kuperform sasa.
no, ilikuwa nimeshamaliza kabisa Bongo Star Search. Nimerudi nyumbani ile nimetulia, ndo baby mama wangu ndo ananiambia, vipi mbona nywele hapo nyuma hamna, inakuwaje? Kwa hiyo ilinipa stress, nikagundua kwamba kumbe kuna watu bwana wanataka kutembelea upepo fulani.
Mm.
Kwa hiyo lakini unajua siku zote ukiwa na imani ya Mungu mambo yote yatakaa sawa tu.
Haya mambo yapo bwana.
Kwa hiyo mpaka leo sijaona utofauti wowote, naona tunafanya kazi na watu ambao tulikuwa nao vizuri mpaka sasa tuko nao vizuri, sijaona utofauti wowote wa kunichoka au kusema kwamba kila kitu ninachokifanya ni kibaya. Always tunafanya vitu vizuri.
Vitu vizuri sana. Haya bwana, hongera sana. Unafanya kazi kali sana.
Shukrani sana. Sawa sawa.
Sisi hatutochoka kukupa sapoti. Tuko live hapa LM, zungumzia Lwiche Media, channel kubwa Tanzania. Mimi naitwa MC Kibunda, nilikuwa na Dabeto.
Kwake siwezi,